Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool nimewekea, kuna wanasiasa WAWILI Coast ambao wako na kimbelembele, sijui kama watakuja kufaulu mbele hapa. Moja wa kwanza ambao wako na kimbelembele na siasa na juu kupanga, wanaribanga opportunity yao, na sijui kama watakuja kufaulu hapa mbele. Ya kwanza ni mwanasiasa mmoja anaitwa Hassan Sarai. Hassan Sarai alijiharibia, angekuwa sahii ni gavana mbele ya Abdulswamad, lakini yeye alijiharibia kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kiburi, sijui kwa sababu ya vitu gani. Watu waliwaambia boss, wewe baki kwa ODM, kwa tu senator vile umekuwa senator, uende two term, niwachie Joho pia aende tu two term. Joho akitoka tu hivi, wewe unaingia tu governor direct na chama ya ODM. Sarai sijui anafanya nini, alifanya nini, akaleta kimbelembele nyingi, akaingia Wiper, akakuwa na maneno nyingi, maneno kali kali, maneno chungu chungu, akashindwa. Akakaa hapo kwa Wiper, akakaa hapo kwa Wiper, sijui kafanyika nini nini tena kwa Wiper, ametoka akaingia UDA. Wakati aliingia UDA akapewa sijui nini, akasema tena gavana, sijui alisema gavana akashindwa ya akapewa kazi zingine pale, akaenda hivyo, mambo zake pia ikaenda hivyo tu. Hiyo ni first one ambao hata sijui kama watakuja kufaulu kwa siasa au kutafuta hizo viti wanatafuta. Ya pili ni mwanamke mmoja anaitwa Asha Juma. Asha Juma alikuwa mwanamke ambao ako strong, ni simba akiguruma Kilifi namsikia wakati alikuwa ODM. Akakuwa MP, akaanza kukuwa na mang'aa, akaanza kuua watu, kupiga watu risasi, akaanza kuleta kiburi kwa ODM mpaka analetea kiburi Sifuna. Wakati hiyo ODM iko strong, bado baba yuko uko strong Kilifi, ambao hata Kingi mwenyewe amejaribu kutengeneza chama yake hapo afanye counter ODM Kilifi, hapo Kilifi ambao ameshindwa Kingi kuweka counter kwa sababu alitengeneza chama ya paa. Huyu mama akakuja akavuruga akavuruga ODM, akaua watu huko ma MCA nini nini, akakuwa na makesi, akakuja akaleta akaonyesha Sifuna madharau mbele ya watu, akamzimia mic, akamwibisha mbele ya watu nini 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 nini, akajifanya ako mbele ya ODM sijui nini, anataka gavana. Watu wakakaa chini wakamchuria. Mung'aro akaingia gavana kwa sababu ujinga yake, lakini alikuwa na chance nzuri kupata gavana kwa sababu Raila pia alikuwa anampenda, kwa sababu pia huyu mama alijua kupiga siasa. Akakuja akavuruga akina Joho huko anavuruga akina nani huko anavuruga akina, kwa sababu sasa aliingia UDA, ameona ako na deputy, ako na nguvu, ako nafanya nini. Hawa wanasiasa WAWILI sijui kama kuna siku watalani, sijui kama kuna siku watapata vitu wanataka. Asha Juma alijaribia vizuri sana. Asha Juma angecheza cool, sahii yeye ndiye angekuwa gavana wa Kilifi mbele ya Mung'aro. Mbele ya Mung'aro angekuwa gavana, lakini kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya ujuaji nyingi, kwa sababu ya sijui nini, Mung'aro ameingia gavana mbele ya Asha Juma. The same same thing na Hassan Sarai. Ofala nyingi tu, watu hawajui kuchora bana, watu hawajui kuchora siasa, watu hawajui kupanga siasa, watu wanaingia tu sasa kwa kifua. Sasa hii sasa Asha Juma anarumba yumba, anataka kulinda Linda Uhuru chama. Hii Linda Uhuru chama pia hawamtaki, wanasema alionyesha Sifuna madharau.
So sijui ataenda wapi.